Ng'ang'ana, tukapigiwa kura tena tamu nyingine. Nimekuja hapa kwa sababu Caleb Amisi ni kijana alikuwa Starehe Boys kama mimi. Wale wote ambao walikuwa Starehe Boys ni wale ambao wametoka kwa maboma ambao haikuwa anajiweza. Tukajikamua kimaisha, tukafika siku ya leo. Tuko hapa siku ya leo kwa ajili ya bidii yetu, ajili ya nidhamu ambayo tulifundisha tulikuwa Starehe. Najua mnapenda Caleb Amisi. Nimeona hapa familia yake ni watoto wachanga. Nawaomba kwa ile heshima mlimfanyia 2017 mkamfanyia 2022, naomba tena watu wa Sabaoti, ikifika 2027 mfanyie hiyo heshima, mrudishe aendelee kuchapa kazi hapa Sabaoti. Sisi kama wabunge tunafanya kazi pamoja, hatubagui mrengo wa kisiasa, hatubagui chochote kile. Mwenzetu akitualika pahali kama kana mfano yoyote, mpango yoyote, lazima tufike hapa siku ya leo. Mimi ni mwanachama wa chama cha ODM. Tumechaguliwa na anatupatia tiketi ya chama. Kwa hivyo akisema left, right and center, lazima tutie amri ya Secretary General. Nataka kuambia watu wa Kenya, chama cha ODM ni chama cha kutetea maslahi ya wananchi. Hatujawahi kutoka kwa hiyo mrengo wa kutetea maslahi ya wananchi. Ndio maana Sifuna akiongea, anaongea kwa niaba ya ODM. Sisi tutaendelea, sisi tuko wanachama ODM, hatubadiliki kutoka ODM. Lazima tunyoroshe ODM irudi kwa ile mpangilio ilikuwa kutetea wananchi wa Kenya. Jambo lingine la muhimu sana, askari ambao wako hapa na Kenya mzima, nataka tu apatie hadhara. Kweli mkubwa wenu amesema ukipata kijana twanga hii risasi, sijui twanga kwa kichwa, twanga kwa mguu, twanga wapi. Nataka tu kuwapatia hadhara. Ile siku anakushika kwa sababu umeua mtoto mwenyewe, utaenda kotini peke yako, utaenda kotini peke yako. Ruto hatasimama na wewe, Murkomen hatasimama na wewe. Kwa hivyo ukipewa amri ambayo si ya haki ya kuvunja katiba ya Kenya, mwambie mimi sitafanya hiyo, kwa sababu hakuna popote kwa katiba ya Kenya imesema mtu akifanya uhalifu ama na makosa apigwe risasi. Yule mtu yote ambaye ameshukiwa chochote apelekwe kotini, aende ajitetee, lakini asipigwe risasi. Ukipiga utaenda peke yako. Itaisha, pension yako itapotea na utabaki hapo. Nikimalizia, sisi wote ambao tumechaguliwa, kazi ambayo umefanya ndio itafanya wananchi wakuchague. Ruto, umefanyia Wakenya kazi. Sioni kwa nini umepanic. Sijui kwa nini unatetemeka. Whether ni one term, two term, 10 term, ile kazi ambayo umefanyia wananchi ndio utakuja nao itetee 2027. Vile umeumiza wananchi, kazi kwako. Wewe beba msalaba wako, wacha wananchi waendelee wafanye kazi zao. Na wananchi wa Kenya tunaomba, sisi wa Kenya ni chama moja, kitu moja, usikubali tugawanyike kwa ajili ya misingi ya ukabila, sijui ya nini. Tuungane pamoja, tufanye mambo yetu pamoja, tusukume mbele, tuelekee mambo yetu. Nataka kuomba vigogo wa Luhya, wale ambao wanajiita vigogo wa Luhya, akiwa Wetangula, akiwa Mudavadi, akiwa nani, ni wakati wa kuonyesha tufanye kazi pamoja, tuonyeshe mbele. Lakini kutuambia tufanye hii na hii, sisi kama viongozi wapya tumesema hatutaki. Tutasikiza mambo ya wananchi, tutafanya. Asante sana, Mwenyezi Mungu awabariki. Hiyo ni shilingi 70,000 kwa ajili ya mama.
Thank you very much. Profesa, 70,000.